بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ya ikhwatu almuslimuna, tunasoma tafsiri ya aya mwisho Surat Mujadala ambayo aya ni ya 23. Tunasoma aya ya mwisho ambayo Allah anasema katika Surat Mujadala, anasema la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allaha wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-imana wa ayyadahum biruhin minhu ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Al-aya hii katika aya ya mwisho surati Al-Mujadala, Allah anasema la tajid qauman, hutakuta watu, hutawapata watu ambao yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wenye sifa ya kumwamini Allah, watu wenye sifa ya imani za kweli kumwamini Allah tabaraka taala na kuamini siku ya mwisho. Hutawakuta watu hawa yuwaduna, kuwa wana mapenzi na kuwafanya marafiki vipenzi vyao, man hada Allah wa rasulahu, yule mtu ambaye anayepingana na Allah na mtume wake, vyovyote atakavyokuwa, hali yote atakavyokuwa mtu huyu. Kama mtu ana imani ya kweli, anamwamini Allah kidhati, imani yake ya kweli sadiq, basi hutomkuta yuwaduna man hada Allah wa rasulahu, kuwa na mapenzi na watu ambao wanaopingana na Allah na mtume wake. Anasema walau kanu abaahum, hata kama watakuwa hao watu wanaopingana na amri za Allah, wanaopingana na mtume sallallahu alaihi wasallam ni baba zao, basi huwezi kuwakuta wana mapenzi nao. Utawakuta siku zote unakuwa na muadati na wao na chuki nao na kuwachukia tu na kuwa ni maadui zao wanawaona. Kama watu wanaoamini kweli siku ya mwisho Allah, wanaoamini Allah kweli kweli na wanaamini siku ya mwisho, basi hali zao zitakuwa na hivi. Kwanza huwezi kuwakuta yuaduna man hada Allah wa rasulahu, wanawapenda wale ambao wanaopingana na Allah na mtume wake, walau kanu abaahum au abnaahum, hata kama watakuwa hao wenye kufanya hayo, wenye kupingana na amri za Allah, kwenda kinyume na imani ya kweli, ni baba zao au watoto wao, au ikhwanahum, hawa hata kama ndugu zao, basi huwezi kuwakuta wanawapenda, au ashiratahum, au jamaa zao wengine ambao jamaa zao wa karibu waliokuwa nao, ambao wana mapenzi nao ya kawaida. Basi kama utawakuta watu wanamwamini, yani watu ambao wanamwamini Allah kweli, wanaamini siku ya mwisho ipo kweli, wana imani ya dhati kabisa kumwamini Allah, basi huwezi kuwakuta wana mapenzi na watu kama hawa. Anasema Allah, ulaika, watu hawa wenye kusifika sifa kama hizo, ulaika kataba fi qulubihim al-iman, yani watu wenye kusifika sifa hizo Allah ameandika katika nyoyo zao imani ya kweli. Wa ayyadahum biruhin minhu, na ametia nguvu kwa roho kutokana na yeye mwenye Allah tabaraka taala. Wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na atawaingiza wao katika pepo ambayo inapita katika chini katika ya pepo hizo anhar, mito ya maji, mito ya asali itakuwemo, ya maziwa. Khalidina fiha, wataishi milele humo. Radhiyallahu anhum, Allah wao amewaridhia, waradhu anhu, na wao wameridhika na Allah na kile ambacho atachowapa Allah. Ulaika hizbullahi, watu wenye sifa hizi ndio kundi la Allah hili. Ala, jueni, inna hizballahi humul muflihun, hakika kundi la Allah wao ndio wenye kufaulu, wenye mafanikio ya kweli. Anasema Imam Saadi katika tafsiri ya hii, anasema yaqulu ta'ala, anasema Allah ta'ala, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu. Ai, anasema la yajtami'u hadha wa hadha, haiwezi kukusanyika jambo hili na hili. Yani watu wanamwamini wenye imani ya kweli kweli, na basi hawezi kukusanyika jambo la imani halafu na kuwa na wapenda na watu ambao wanakwenda kinyume na imani wakawa na mapenzi nao.
Anasema fala yakunu alabdu mu'minan billahi, basi hawi mja ambaye ni mwenye kumwamini Allah, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho, haqiqatan, hakika kabisa ya imani, illa kana amilan, isipokuwa atakuwa yeye ni mwenye kufanyia kazi, ala muktadha imanihi, yale yanayoendana na imani yake, yale mambo ambayo yanaendana na imani yake ndio atafanyia kazi. Walwazimatihi walwazamihi min mahabbati, na angelazimiana kutokana na kupenda man qama bil imani, yule ambaye ataisimama kuisimamia imani, wa muwalatihi, na atamfanya ndiyo rafiki yake yeye na kipenzi chake, wayubghidh, na atamchukia man lam yuqim bihi, yule ambaye hakusimama kuisimamia hiyo imani, wa muadatihi, na atamfanyia uadui huyu, walau kana aqrabu nnasi ilayhi, hata kama atakuwa huyu mtu ni mtu katika mtu wa karibu zaidi kwake yeye, ni watu ambao wa karibu zaidi kwa wao, basi huwezi kukuta atakuwa akawa na mapenzi naye yeye tena akawa na mapenzi naye na akawa wa karibu naye zaidi, hata kama alikuwa ni mtu wake wa karibu zaidi. Wa hadha huwa al-imanu ala haqiqa, na hii sifa hii aliyosifia hapa Allah hii ndio imani ya uhakika kabisa, alladhi wujidat thamaratuhu, ambayo yamepatikana matunda yake, walmaqsudu minhu, na ile makusudio ya hii imani yamepatikana kwa sifa huu. Yani sifa hizi, mtu akiwa na sifa hizi, huyu ndo anakuwa na imani ya uhakika, ndio hakika ya imani hasa kwa yeye imani yake. Basi mtu yoyote ambaye anakwenda kinyume na imani ile, hata kama alikuwa mtu wa karibu wake namna gani, basi hawezi kuwa na mapenzi na yeye, yeye anakuwa ni adui yake, anamhisi hivyo tu. Anasema Msaadi, wa ahlu hadhihi alwasfu humu kataba Allahu, ameandika Allah fi qulubihim aliman, ay rasamahu wa thabatahu, yani maana ameiandika mule katika nyoyo zao imani na akaithibitisha, wa gharasahu gharsan, ana akaipanda ile imani katika nyoyo zao upandaji ambao la yatanazzaluhu la yatazalzalhu, haiwezi kutetemeka, wala tu'thiru fihi shubha, wala haiathiriki imani hiyo na shubha wa shukuku, na mambo ya mashaka mashaka. Wahumul ladhina qawwahumullahu biruhin minhu, amewatia nguvu ya Allah kwa roho inatokana na yeye, ai biwahihi, kwa wahai wake manake, wa maarifatihi wa maunatihi, na msaada wake, wa madadihi, na kule kuwapa nguvu yeye alilahi ya kiuilahi ya kiungu, wa ihsanihi, na ihsani zake Allah ambayo rabbani, za kirabbi, za bwana mlezi. Wahum, na wao hawa alladhina lahumul hayatun tayyiba fi hadhihi dar, wao ndio wana maisha ambayo yalikuwa mazuri katika nyumba hii. Walahum jannatu naim fi daril qarar, na wao watapata mabustani pepo yenye neema katika nyumba ya milele ya utulivu ya akhira huko. Allati fiha kullu ma tashtahihi al-anfus, pepo ambayo ndani yake kuna kila kitu nafsi inakipenda. Wataladhu al-ayun, na macho yanapata ladha akiangalia katika pepo hiyo. Watakhtaru la anwa'i al-karamat, watakhtaru la walahum, yani kila kitu ambacho wataladhu al-ayun watakhtaru, na macho yanapata ladha na inachagua. Walahum afdalu naimi wa akbaruhu wa huwa anna Allah yuhillu alaihim ridwanihi, na watapata neema zilizokuwa kubwa kabisa, nazo ni Allah kuwahalalishia radhi zake. Fala yaskhatu alaihim abadan, hatawaghadhibikia tena wao milele. Hizi ni neema kubwa kwa Allah milele na kupa radhi zake na hakughadhibikii tena.
Wayardhauna an rabbihim, na wao watamridhia Mola wao, bima yutihim, kwa yale atakayowapa wao, atakayowapa huko akhira, min anwa'i alkaramat, katika namna mbalimbali za ukarimu. Na hii ni hali ambayo watakuwa hawa wenye imani ya uhakika. Hadha, na darsa yetu insha Allah itaishia hapa, tafsiri mukhtasari wa tafsiri ya hii aya ya mwisho katika Surat Mujadala.